Ndege ipo na ni kweli inakuja.
Ndege inakuja kabisa. Na utaenda kutoa ushamba dada yetu.
Ah, we naingiza hadi kuku. Familia yangu wote naingia, wakina Taraji wote nawaingiza. Tunaingiza hadi
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Na sisi tumetoka katika familia ya kimaskini sana chini, mazingira ya Tandale kwetu tunajua. Kwa hiyo kila tukifikiria sisi tulipotoka, unaona hivi kwa nini usifanye kitu fulani? Kwa nini usitoe msaada kwa watu wengine ambao pia hawajiwezi? Na sio wasiojiweza tu, sababu hapo waliokuja wote sio wasiojiweza, na hata ambao wana uwezo wa kununua hata nyama, lakini wanafarijika na wao, wanaona kipenzi chetu familia labda ya Wasafi au Nasibu au Mama Dangote katukumbuka, katusamini. Hatuna nia, hatuna budi tena tukachukue. Kwa hiyo na wao wanahisi upendo.
Okay, kwa hiyo Esma, maisha ambayo ulikuwa umepitia ndio ambayo anakuletea picha kwamba this time natakiwa utoe msaada.
Maisha tuliopitia na hofu ya Mungu. Sababu tunaona sio tu uangalie tu kwenye maisha niliopitia, tunaona pia kuna watu wanakufa kwa sababu wanakosa tu chakula kama Somalia unakuta watu. Sasa nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naongea na rafiki yangu, alionyesha, aliniambia twende sehemu fulani tukatoe msaada wa vyakula. Nikauliza hivi hii ni ilikuwa, nakumbuka nilikuwa ni Mombasa, na hisi kitu kama ni Mombasa, alikuwa anakaa Kenya rafiki yangu. Akaniambia hii ni kwetu. Nikamwambia hii sio Somalia. Akaniambia hapana, kuna kijiji ambacho wana ukame. Akanitumia picha, kuna watu unaona kabisa wanakufa kwa sababu hawapati chakula, hawapati maji. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwapa watu ambao unaona wana umuhimu wa kupewa hivyo vitu, unawapa.
Kwa hapa nyumbani mkono wa Idi umeanza kutoa saa ngapi hadi saa ngapi?
Sisi tumeanza kutoa kuanzia saa 3, eh? Kuanzia saa 3 mpaka saa hizi. Sasa hivi saa ngapi jamani? Ndugu zangu. Sasa hivi saa 7. Unajua watu wa Sinza nilichokuja kuangalia tulitangaza, lakini unajua watu wa Sinza wanajistukia sana. Walikuwa wanaogopa, walikuwa wanajua labda wana watu wao tumewaweka, lakini walivyoona watu tunawapa, tunawaita jamani na nyinyi njoeni, njoeni, wakaona ha, kumbe washazoea Tandale sisi kwetu. Labda walijua labda watu wa Tandale tu ndio wanatakiwa wapewe hapa msaada, lakini hamna, mkono wa Idi hamna. Ni watu wote. Na ndio maana mwanzo ulivyokuja ukaona watu wamekaa, ni wale walikuwa wametoka Tandale, wale walikuwa wamekaa wanasubiria. Kwa hiyo wao walikuwa wanahisi labda watu wa Tandale tu, lakini bado tulivyozidi kuwaita tunawaambia jamani, hii ni kwa watu wote. Ndio wakajitokeza kwa wingi.
Okay, leo tumeona hapa Sinza dukani. Kwa nini isiwe labda sehemu nyingine, labda siku zote tulizoea Tandale, pengine kwa Mama Dangote kule, lakini leo imekuwa hapa dukani. Kwa nini hapa leo Sinza?
Kwa sababu vipenzi vyetu sio Tandale tu, sisi tuna vipenzi vyetu sehemu zote. Na sio kwamba mkono wa Idi itaishia labda Tandale au itaishia Sinza au itaishia Tegeta. Yaani sehemu zote. Tukiamua leo twende Magomeni tutaenda. Tukiamua leo twende Sinza tutaenda. Tukiamua twende leo Mbagala tutaenda, kwa sababu sisi Wasafi, familia yetu Wasafi, tuna vipenzi wetu wengi na mashabiki wa Nasibu wako wengi. Wapo kila sehemu. Kwa hiyo ukisema uanze uendelee tu kutoa mkono wa Idi Tandale, ina maana watu watatoka, watu wanatokaga mbali, wengine wanatoka Mbagala, wengine wanatoka huko mbali sana, Tandika. Kwa hiyo unaona uwafikie ile kuja na miguu mpaka hapa, basi bora uwafikie, uwapelekee kule kule. Kwa hiyo tutaenda hadi Mbagala, ipo siku tutafika Mbagala, ipo siku tutafika Tegeta, ipo siku tutafika Tabata, Mambagala huko, Magongo la Mboto huko.
Okay, kwa hiki kidogo ambacho Esma unagawana na watu wako, ni kitu gani ambacho haraka haraka inakujia kichwani kwamba mtu anapokea na ile anashukuru?
Nimeona watu wanapokea na wana upendo, yani ni upendo tu, hamna kitu kingine. Sababu mtu unapompa kitu kidogo, ukiangalia ni sio kitu kikubwa, labda unampa labda mapesa au unampa labda magunia au unampa nini, unampa tu nyama kama nusu au nani kilo moja na wali kilo moja mchele, anafurahi, hata yeye mwenyewe anafarijika. Kwa ni yani ni kitu kizuri sana. Na upendo wa dhati, wana upendo na sisi, na ndio maana tunavuta, kwa sababu kuna mwingine unaweza kumwambia jamani tunatoa kitu fulani labda mkono Idi, utamsikia mwingine Hatuendi tukafate nini? Kwani umesikia wengine sisi tunaziki, lakini unaona watu wanakuja, na sio kwamba waliokuja pale wote waliokuja na miguu. Kuna watu wameshuka kwenye gari, wamechukua. Sio kwamba hawana uwezo, wana uwezo, lakini ni ile yani upendo wao wa dhati kwetu.
Okay, familia ya Tandale imekuwa ikirudisha fadhila kwa mashabiki zao ambao wamekuwa wakimfuatilia Nasibu, wakimfuatilia Mama Dangote, wakimfuatilia Esma. Wito kwa wasanii wengine ambao pia wanatamani kufanya hili ama mtu wa kawaida, ni kitu gani ambacho Esma anawaambia?
Unajua hii kufanya hivi sio kwamba eti mtu una pesa, hapana, kwa sababu kuna matajiri kibao hawawezi kufanya hivyo. Ni sijui niseme tu wewe tu mwenyewe upendo wako na watu wako, umekaa ukafikiria ukasema hebu kwanza leo nifanye nitoe sadaka kwa watu, au labda leo nitoe mkono wa Idi sehemu. Yani ni mapenzi yako tu wewe mwenyewe. Na tulikuwa tunaomba watu wengi wanaojulikana, watu wengi matajiri wafanye hivi kama wanavyofanya, kwa sababu wao wenyewe pia wanapendwa na watu wao wanaozunguka, majirani, watu wanaowaona, watu wanaozunguka. Kwa unapowapenda watu na wao wanakupenda, unapowashika na wao wanakushika. Sisi wenyewe pia tunawahitaji sana, na wao na sisi tunawahitaji na wao wanatuhitaji pia.
Okay. Okay, lakini pia kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkijitoa mkirudisha fadhila kwa jamii, kuna baadhi ya watu kidogo wamekuwa labda na maneno maneno kwamba familia Dangote inajivuna, hawaoni hata hiki mnachokifanya. Una lipi la kuambia?
Unajua binadamu hata ufanye vipi hauwezi ukapendwa na kila mtu. Hauwezi kupendwa hata na kila mtu. Huyo Yesu mwenyewe alijitahidi kuwabadilisha watu, jamani fanyeni hivi na hivi, walimtukana na wakamuua. Sisi ni wakina nani jamani?
Okay. Tumalize malizie kwa hili hapa Esma, tulikuona unatoa ushamba kuna gari ya blazetu Rolls Royce. Picha nyingi sana pale. Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza gari ya ndoto yako kaka yake yuko nayo nyumbani?
Mimi nijisikia yani kwanza nilivyolifungua kwanza lile gari, alafu nilivyoingia mle ndani kwanza nilikuwa na shake, nilikuwa natetemeka. Yani sikuwahi kuwaza wala kufikiria siku tutakuwa tuna magari ambayo tunaona kwenye movie. Unajua maana yake sisi tushazoea kuangalia movie. Magari kama yale tunaona kwenye movie, afu unaona kuna mtu tu ambaye mtoto tu mdogo wa Uswahilini Tandale kule anamiliki vitu vikubwa kama hivyo. Da. Yani sijui niseme, Mungu tu azidi kumbariki. Mungu azidi kumbariki.
Kijana kutoka Tandale, boy from Tandale hadi to the world, anamiliki vitu vingi, anawapa heshima familia na mmekuwa mkitoa fadhila. Lakini watu wamekuwa na maneno mengi hadi kufikia kusema kwamba gari labda ni feki. Vipi Esma unavyosikia haya maneno?
Binadamu kuongea ni kawaida. Mtoto yuko tumboni, hajazaliwa, hajulikani, lakini anasemwa mpaka anazaliwa. Mtoto anakuwa anatembea mpaka anakuwa anaendelea kusema. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya kawaida. Alafu ni maneno ya wakosaji. Mkosaji siku zote ndio huwaga hivyo. Yaani hamna mtu mwenye roho mbaya. Watu wenye roho mbaya wote wanakuwa hivyo, na hao siku zote huwaga hawafanikiwi katika maisha yao. Ni roho mbaya na chuki tu na wivu. Hivi unajua saa nyingine unaweza kawa unakula chakula chako hapo unajipostea, utamkuta mtu hata alipotoka anakuchamba yani, afu ukiingia kwenye peji yake unaona da, maskini we, yani unatamani hata umsaidie. Kwani wivu tu wa maendeleo. Unajua kwenye maendeleo lazima wivu uwepo mwingi sana. Yaani ukishaona mtu anasemwa sana na mtu anatakiwa sana, ujue huyu ana maendeleo. Na kuzidi kumwataki ndo kuzidi yeye kumfanya afanye vitu vingi vizuri zaidi. Yaani ndio maana kuna watu wanasemaga unatamani mtu anayekuchukia ahifadhi chuki yake, kwa sababu anapozidi kukupa ndio unapozidi kufanikiwa katika maisha.
Okay, kwa jinsi ambavyo Esma amekuwa akijitoa, lakini pia hata familia imekuwa ikijitoa kusaidia, na haya maneno yanavyokuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, hakuna namna kwamba familia inasema da, kwa haya maneno bana basi tutajitoa.
Hamna. Sisi tuko pamoja. Alafu sisi tuna umoja. Yaani sisi unavyozidi kunini ndo sisi, yani unavyozidi kutusema au unavyozidi kumsema mtu wetu ndo sisi unazidi kutupa yani nguvu ya kumshika zaidi. Tena saa nyingine tunaita maustadhi, tunapiga dua, tunaambia hapa lazima tunashikana. Hatujawahi kusema eti tukae pembeni hata siku moja. Sisi tuko strong. Tulizaliwa mashujaa na tutaendelea kuwa mashujaa.
Okay, Esma, watu wanataka kujua labda kwa upande wako wewe, haya maneno yanavyokuwa mengi, unahofia hata kuingia kwenye mitandao kwamba da, leo siingia hata mtandaoni, nitulie kidogo, maneno yamekuwa mengi?
Sijawahi kuogopa mitandao. Mimi sijawahi kuogopa mtu ambaye nisiyemjua. Sijawahi kuogopa na sinaga desturi ya kumwogopa mtu. Mimi namuogopa mtu mmoja, Mungu wangu na mama yangu. Basi na familia yangu.
Wengine wanaweza kaa na chuki tu kumuona Esma anafurahia mafanikio ya kaka yake, anafurahia Rolls Royce. Sasa hivi tumeambiwa kwamba ndege mpya inakuja.
Yeah.
Unahisi hizi chuki zinatoka wapi?
Ndege zipo, nadhani hilo jibu nishakujibu, linarudia tena. Labda nimuite Juma awajibu vizuri sana. Ndege ipo na ni kweli inakuja bado mwezi huu mmoja.
Ndege inakuja kabisa. Na utaenda kutoa shamba dada yetu.
Yeah. Ah, we naingiza hadi kuku. Familia yangu wote naingia, wakina Taraji wote nawaingiza. Tunaingiza hadi mabeseni, madagaa Kigoma yote tutatia.
Okay, tunashukuru sana Esma.
Asante.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.